Ila nina maarifa makubwa ya kichawi.
Nyamiti?
Kaka,
Maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni.
wachawi hawana huruma kabisa.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Unamfahamu huyu?
Mke wangu,
Wewe, nimesikia vibaya au ni kweli?
Sikiliza, nenda nyumbani nitakutafuta.
mke wangu, asubuhi yote hii watu wengine tunawaza kwenda kwenye ibada, halafu wewe unatoka guest tena uko na mwanaume. Hii si nyumba ya wageni hii, huoni hata haya? Mke wangu, sura yako imekosa hata uoga, hata chembe tu ya heshima. Wewe ni mke wa mchungaji, wewe ni mke wa mwenyekiti wa kijiji. Hili ni eneo letu. Haya, hawa watu wananitazama vipi mimi?
Huyu ni rafiki yangu Nyamiti. Nilimkuta njiani akiwa amelala, na inavyoonekana amelala usiku mzima pale. Maskini wa Mungu, nahisi wachawi watakuwa wanamuandama au ana tatizo gani? Nyamiti, Nyamiti, Nyamiti. Sasa namsaidiaje? Inaonekana amelala usingizi mzito sana, na hapa nyumbani nipo mwenyewe. Dada alisafiri.
Nifanye nini? Kweli kuna hali huwa inanijia, nakuwa mtu wa tofauti na nakuwa na miujiza. Sasa naihitaji. Hebu ngoja nijaribu kuiita. Wewe nafsi, wewe nafsi yangu ya pili, naomba uje. Nahitaji kumsaidia rafiki yangu Nyamiti.
He? Nimetoka kuzungumza tu juzi kuhusu mavazi yako ambayo hayana stara, nikakufananisha na shangingi, mwanamke anayejiuza. Kumbe nilikuwa sahihi. Umenivua nguo, unanivua nguo mke wangu, unanivua nguo. Naiweka wapi sura yangu mimi? Muda wa ibada huu, mke wangu, ulipaswa uwe nyumbani muda huu, unaniandalia chai alafu tuondoke kanisani. Wewe uko hapa, halafu yule si mtoto kwangu yule, si ni kunivua nguo huko, unatembea na watoto wadogo. Na kuuliza wewe. Ah, mke wangu, hapana. Huku tulikofika tumefika mbali, tumefika mbali mke wangu. Mke wangu, jamii hii watu wananionaje?
Nisikilize wewe mwanaume, jichunguze, utakuwa na shida sehemu.
Mke wangu.
Kama wewe kweli ni nafsi yangu, njoo. Umeniita, nimekuja. Acha nikusaidie.
Amka. Amka ulipolala. Nimesema amka. Nimesema amka. Amka. Nyamiti, umeamka? Nyamiti, umeamka? Uko sawa?
Nyamiti?
Ulipatwa na nini rafiki yangu? Kwa sababu nilikukuta njiani ukiwa umelala peke yako. Na kakako yuko wapi?
Huyo Nyamiti ni nani? Kwa sababu mimi siitwi Nyamiti. Na sikumbuki mimi ni nani. Sikumbuki mara ya mwisho nilikuwa wapi. Sasa unavyoniita Nyamiti sielewi.
Wewe uko sawa kweli? Acha basi kuniigizia. Kama uamini wewe ni Nyamiti, twende nikupeleke kwa kaka yako.
Kwa kaka usinipeleke. Kwa sababu huyo kaka mimi simfahamu. Naomba tuishi wote hapa. Siku kumbukumbu zangu zikirejea utanipeleka.
Sawa. Kuhusu kukaa hapa wala hamna shida, kwa sababu mimi sasa hivi nipo tu peke yangu. Na kaka yako tutaenda kumwambia kuwa tunaishi wote hapa pamoja. Kwa hiyo usijali rafiki yangu, wewe tuishi tu.
Asante sana.
Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Bibi,
Jana nimeenda kwa Ongolo kama ulivyoniagiza, lakini kuna changamoto kidogo ilinitokea. Ngolo ni yule yule wa jana mchana na usiku aliendeleza mwendelezo wake. Ana nguvu ndani yake. Wakati nachimbia dawa alikuja na alijaribu kunishambulia, lakini nilikimbia. Biaili, hii kazi naona ina ugumu na kikwazo kikubwa ni huyo Ngolo.
Huyu Ngolo ni nani? Ngoja nimtafutie tiba. Kama wewe itakushinda kazi, basi natakiwa nimwagize Enjo, kwa sababu Enjo sidhani kama atashindwa. Na wewe kuna kazi nyingine nitakupa. Umenielewa Tungi?
Nani wewe?
Edward. Mimi Marugu kaka.
Ah, Marugu. Karibu rafiki yangu. Za siku nyingi Marugu.
Ni nzuri tu rafiki yangu. Vipi? Mbona mpo kwenye hali hii? Wewe unavyoonekana huoni. Na dada yako pale anaonekana ni zezeta. Vipi? Vipi kaka? Kuna tatizo gani? Au nini kimewapata?
Ailini, njoo hapa. Haya, nenda, nataka nizungumze na mjukuu wangu. Aidin, nafahamu ulichokifanya.
Kaka, ni simulizi ndefu kidogo, lakini la dada sikulijua. Nahisi limeanza jana usiku. Shida kubwa aliyokuwa nayo dada yangu alikuwa hawezi kuzungumza, lakini la uzezeta hili nahisi limeanza jana usiku.
Maumivu haya, maumivu
Pole sana rafiki yangu. Vipi lakini, mshajaribu kutafuta namna ya kulitatua hili tatizo?
Kaka,
Maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya sina wa kuyashare naye moyoni.
wachawi hawana huruma kabisa. Suluhisho letu lipo kwa mchungaji. Lakini kaka, nilipojaribu kumwambia dada twende kwa mchungaji, alikuwa tekelezi kabisa. Na alikuwa ni mtu wa kukataa. Mpaka sasa hivi sijajua kuna shida gani. Lakini kwa vile umekuja rafiki yangu, nakuomba uende kwa mchungaji, umwambie aje atuombee, tunateseka.
Nateseka maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu.
Sawa. Lakini sasa kwa mchungaji mimi sipafahamu. Na wala simfahamu kabisa huyo mchungaji.
Kaka, nenda mtaa wa pili, barabara ya 3, nyumba namba 41, hapo ndanishi mchungaji. Nenda kamwambie waumini wako Edward na Jennifer wanahitaji msaada wako, na mimi atakuja kutusaidia.
Nipumzishe maumivu, maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora.
Sawa. Acha mimi niende sasa hivi nifuate huo msaada. Kwa sababu tukiliacha hili tatizo litakuwa kubwa sana.
Umefanya makosa makubwa mno kumtorosha huyo binti. Lakini leo nitakusamehe kwa sababu ni mjukuu naye kupenda sana. Na unatakiwa kulisi mikoba yangu na ya mama yako. Huo ndo msamaha wako Irene. La sivyo leo ungenichukia sana mimi bibi yako. Na kuna huyu kaka yako mpumbavu sana atanikuta. Sasa sitaki tena urudie upumbavu wako ulioufanya. Haya, nenda.
Utakuwa umenisaidia sana kaka.
Sawa. Nakuja kaka.
Maumivu ya moyo yameniponza, hasira za moyo ona nakonda. Sometimes nachokipenda kinanipa maumivu moyoni,
Dada, imekuwaje dada yangu tena? Kutoka kuacha kuzungumza mpaka sasa hivi ni zezeta. Imekuwaje dada yangu? Jana usiku silikuwa mzima dada yangu. Na leo asubuhi mtoto mchungaji kaja kukuulizia hapa. Kumbe dada yangu ushakuwa zezeta. Wachawi hawana huruma kabisa dada yangu. Ah.
maumivu moyoni. Nayempenda ananitia maumivu moyoni, maumivu haya, maumivu yanachoma.
They call me bad boy. Silive po. Sanzetario Mavoko. Okoba Molakanyanga. Ahamu. Nafuma shinyanga kokateko shijiji koba toji bachuburi ete koba lyandizi hafu koi amambo gare fiti unakuta demu wako toka zari wajawai au bas koi minge katare kashina kare mpaka no raisi bato bamani lenyelela ba mujini bale yoko holo banibona nalivamia lijiji ona banja kotetema na tiucha.
Mtoto mdogo, karibu.
Wewe, nimekuja kukuonya. Ukiendelea tu nitakuja mimi mwenyewe, kwa sababu inasemekana wewe unamsumbua Tunge. Jana kuna kazi alipewa na bibi, ila wewe ukataka kumpiga. Sasa acha hizo tabia zako. Siku nikija mimi utakuwa mweusi kama mkaa, nitakuunguza.
Wewe
Mke wangu, una moyo gani wewe? Yaani hata chembe ya uoga huna. Mumeo naingia hata hustuki. Ndio kwanza uko bize na TV, unaangalia mziki. Kweli umesahau asubuhi nimekukuta mazingira gani, ukiwa na mtu gani? Mke wangu, mimi nilitegemea kwamba nikiingia ndani utakimbia kuja kunielezea ni nini kiliendelea pale. Ndio kwanza hata hauna habari.
Hivi unaelewa au unajielewa unayoyazungumza? Yale uliyoyaona kule naomba uyaachie kule kule. Sitaki yafike humu ndani. Na sitaki tupigizane makelele. Halafu ungelikuwa ni mwanaume, nisingemfuata yule kijana. Hivi ni mwanaume gani ambaye umekalia maombi humu ndani, hautaki kunipa haki yangu ya kitandani? Alafu unataka nitulie ndani, nisiende kutafuta mwanaume wa kuniridhisha. Hivi unajielewa kweli? Naomba usinivuruge. Umefika hapa ndani ukanizimia TV. Hebu naomba uniache na burudani zangu. Wewe katoto ka hapa, umekuja kunitishia mimi? Umetumwa? Au huyo mama yako aliyekutuma amekuelekeza nyumba tofauti na hii? Itakuwa umekosea wewe.
Mimi ni mtoto mdogo, ila nina maarifa makubwa ya kichawi. Sasa ukiendelea nitakubaluza baluza. Mimi sio Tunge. Leo ni taarifa, lakini mimi nikirudi utaniona.
We katoto, nahisi una laana. Nachokuomba nenda tu kwenu, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa utanichukiza. Hebu toka bana.
Wewe mwanamke una roho ngumu sana. Yaani ni ngumu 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 mno. Kwa hiyo yule kijana umeenda kumtafuta kwa sababu sikupi haki yako ya kitandani. Mke wangu, ndio umefika huko? Yaani umeanza kutembea na watoto wadogo eti kigezo tu sikupi haki yako ya kitandani. Kwa hiyo mapungufu yangu sasa unaenda kuyaweka hadharani kwa watu, si ndio? Mwanamke wewe, hebu jaribu kuwa na chembe hata ya huruma tu, chembe ya busara.
Baba wewe, hebu acha ngonjera zako. Nenda huko ulikokuwa unataka kwenda. Sitaki makelele. Ukitaka makelele yaishe, nipe haki yangu ya kitandani. Ni hicho tu. Sikuolewa na wewe kuja kushika vitabu vyako. Mwanaume baba aliyekamilika ni kitandani. Kwa hiyo, hebu nitolee makelele yako hapa.
Michanwere magara sirivepo badiliko simbe kisukuma ranchiwara yangwishe nanjako chana kichina shibari na shifunya hare paka msafi mwana kwena kila siku tepande chati batoko barabe batoka bareke ndoa siwasi sarawe namba moja brandi kubwa UB kichwa changu hiki mimi nakijua tu mwenyewe orobebe kojisora emipango erekere temba ya kila siku homa na gatemwera letaka mistari zokiko na mafulela orobato hama mletaka na kila tiba mje hapa na kimombo chenu.
Nimesikia unaongea na mtu hapa. Yuko wapi?
Ni katoto tu. Sijui kalikuwa kwa miagizo nini. Achana nako.
Sawa. Lakini kama unajua kusuka, naomba unisuke maana nywele zangu zinawasha sana.
Sawa, twende ndani nikakusuke.
Sawa.
Mchawi wa kijiji.
Unatia huruma sana. Wewe ulikuwa na kiburi sana. Si wewe ndio ulikuwa unajiona kwa unaweza kuliko mtu yoyote. Mimi ndiyo Bi Irene, mchawi mkubwa kuliko mtu yoyote hapa kijijini. Mtu yoyote anayeenda kinyume na mimi, hukumu yake ni hii. Hapa subiria tu kukatwa ulimi, usizungumze kabisa. Ulikuwa na jeuri sana wewe binti. Mimi nawakataza msiende kwenye sanaa, wewe unaenda.
Kijana, usiogope.
Mzee, sio mimi. Sio mimi. Ni mke wako alinifata. Ni tamaa za kipesa tu. Ni tamaa ya pesa tu mzee wangu. Alinipa pesa nyingi. Kwa nisingeweza kuiacha.
Kijana, nafahamu.
Na plani yangu ilikuwa wewe uwe Shufaa na Shufaa awe wewe. Lakini Shufaa amemtorosha na mjukuu wangu, na nimebaki na wewe Nyamiti. Kinachonichanganya, kwa nini nyinyi mnafanana au ni ndugu? Kuna siri gani hapa? Lakini nitafahamu tu, mimi ndio Bi Irene. Sasa wewe chakula chako kitakuwa unga kuanzia sasa hivi. Namsubiria huyo mjomba wako atanikuta.
Mimi binafsi sina shida na wewe, maana maandiko matakatifu yanasema tunapaswa tuwe na kiasi. Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Lakini mimi nimekusamehe wewe kabla hata hujaniomba msamaha. Kijana, wakati mwingine jifunze, kutembea na mke wa mtu ni vibaya. Nisikilize kijana, sio kila mwanaume ana moyo kama wa kwangu. Ipo siku utakutana na wanaume wenye hasira, watakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo jifunze, mke anauma.
Mzee, sikufahamu kama ni mke wa mtu. Laiti kama ningefahamu nisingetembea naye. Alafu kuna kitu kimenileta hapa kwako. Kuna waumini wako wawili wana matatizo sana.
Utapitia mateso sana. Na vile wachawi hatunaga huruma, tunaona mtu anavyoteseka ndio furaha yetu. Sasa wewe utanifurahisha.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Yeah. Mchawi, Mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh, binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka.